Tunaendelea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Speak, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Part 2. Thank you, Lord.
Hallelujah. We're going to verse 5.
Aha.
Hallelujah. I want you to read verse 5.
Mathayo 13.
Yes, verse 5 in Swahili, please.
Okay. Tasoma mstari wa 5. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina.
Okay. Verse 5, it says, so some fell upon stony places where they had not much earth. And forthwith they sprung up because they had no deepness of earth.
Earth. Yes.
Read number 6, please.
Na mstari wa 6 wenyewe unasema, na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka.
So those that fell on stony places didn't have much earth. Verse 6 says, and when the sun was up, they were scorched. They got burnt.
Yes. Yeah.
And because they had no root, they withered away. You know, you have some plants you may have in your garden.
They did, amen.
It may be a little dirt, but it may be some rock there.
Kuna mimea mingine kama udongo ni mdogo, sio mwingi. Kuna kutoka kuna mawe, miamba,
Yeah, and it's close to the surface.
inakuwa ni karibu na juu ya ardhi.
And when the sun hit it, it began to dry out.
Unaona jua likija linakausha mpaka ile mizizi.
It began to it wither and die.
Aha, unakuta hiyo mimea sasa haikai muda mrefu, inakufa.
Okay, God has given an illustration here, another illustration
Mungu anatupa mfano hapa mwingine ya jinsi ambavyo neno lake, ile mbegu ni neno lake,
of his word, the seed. The seed is his word that he's given to his people.
anatoa kwa watu wake.
And the different surfaces, they are different examples of the people receiving his word.
Anatoa ni mifano mbalimbali ya watu ambao wanapokea neno lake,
Yes.
lakini sasa unakuta linakutwa na changamoto, neno halifanyi kazi ndani yao kwenye maisha yao.
Now the translation of verse 5 and 6 you will find in Matthew 13, 20 and 21. I want you to read 20.
Ukitaka tafsiri ya mstari huu wa 5 na wa 6 iko Mathayo 23:20 na 21. Inasoma katika jina la Bwana.
Read 21 too.
Inasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
So verse 5 and 6, there was some that fell on stony ground that didn't have much earth, just a little earth that sprung up. But then when the sun hit it, it dried up, it withered, it got scorched, it got burnt. And Jesus is saying in verse 20 and 21, it said, but he that received the seed, replace the word seed with word.
Yaani badilisha hapo neno mbegu kwa badala yake weka neno.
But he that received the word into stony places, the saying is hear the word in art with joy.
Right. Right.
He received the word with joy in it.
Yeah.
Okay? And then it said, yet have he not root in himself, but doeth for a while.
Wow.
For when tribulation and persecution arise because of the word, by and by he is offended.
The word. Right.
You got people,
Anazungumzia kuna watu wengine,
out God's people, that when they hear the word
watu wa Mungu wanakuta wakipokea neno, wakisikia neno
and they rejoice. Oh, God is good.
wana furaha, Mungu ni mwema, Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. But when the word pulls the cover on their sin,
Sasa ukikuta lile neno likifunua pale dhambi yao kwenye mapungufu yao, unakuta wanashutumiwa, wanaanza kusikitika, wanakwazika na lile neno, wanakasirika.
they get convicted. They get upset. They get angry. Jesus said, when persecution
Yesu anasema, yani majaribu yakija au dhiki,
arises, when tribulation, when troubles come,
udhia ukija,
they are offended.
wanakwazika.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the word, by and by, he said because of the word,
Kwa sababu ya lile neno, kwa sababu ya neno,
the tribulation that they're going through, the persecution that they're going through, correction through the word of God, and they, instead of rejoicing, instead of repenting of their sins, repenting of that situation that they're in, and coming clean with God,
majaribu wanayopitia, wanaporekebishwa kupitia neno la Mungu, badala ya kutubu, kuanza upya na Bwana,
the word that was preached to them, they get offended.
wanakwazika, wanasema wanaachana na neno, wanaachana na Mungu, wanaachana na kanisa, wanaachana na imani.
Time for me to go. I don't want to hear this. This is too much.
Wanaona ni kazi kubwa.
Remember the disciples that Jesus chose other than the 12
Yaani wale wafuasi wa Yesu waliowafuata wale 12
to go out and heal the sick, raise the dead, cast out devils, and so on.
kwenda kufanya kazi zake na miujiza yake kwa jina la Yesu.
Jesus said,
Yesu alisema,
unless you eat of my flesh and drink of my blood, you will have no part with me.
usipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna nafasi nami.
They said, oh, this is a hard saying. Who can take this?
Kaambia hichi ni kitu kigumu, nani anaweza kufanya hili?
And they left him.
Wakamwacha, tuliambiwa.
They walked away. They got offended.
Waliondoka, walikwazika.
Huh?
Haleluya.
They heard but the word, like Jesus said here in the word here in the 21st verse.
21 imesema
Hallelujah. They endured for a while, but when tribulation and persecution, when the persecution or tribulation rise, because of the word,
kwa sababu ya neno.
because of that seed in which he had planted right then and there about eating of his flesh and partaking of his blood, that you have no part with me.
Right.
Oh, they get offended. I don't want to hear it. This is too. How can? And then the Pharisees say, how can we eat of his flesh and drink of his blood?
Mafarisayo akasema tutakulaje mwili wake na kunywa damu yake?
They did not understand. The natural man, my brothers and sisters, do not understand that which is spiritual.
Walifungwa ufahamu wasielewe. Yes.
It is confusion to him.
That's right. Yeah.
It is foolishness to him.
Yaani anasema watu wa Mungu, mambo ya kiroho inatakiwa uyaelewe kwa njia ya roho, sio ya kimwili.
Jesus told the Pharisees, hallelujah, that he said, in 3 days I tear this thing, this temple down and resurrect it.
Yesu aliwaambia Mafarisayo, Akasema yani siku 3 nitaangusha hekalu hili na nitafufuka.
They questioned it. They were angry. They got mad because of the word, because of the seed that Jesus planted.
Wakakasirika, wakakwazika. Kwa sababu ya neno. Kwa sababu lile mbegu Yesu alikuwa analipanda katikati yao.
He talked about he going to tear this temple down and raise it up in 3 days. Who is he?
Yaani maana yake nini kusema hivyo?
They got offended because of the word. Am I giving an example?
Wakakwazika sababu ya neno.
If I'm telling the truth, hallelujah, I'm giving example.
Amen. Amen. Hallelujah. Anatoa mfano.
But the word of God also said that Jesus said they didn't understand that it was about, hallelujah, his crucifixion.
Yes, they did not. Their mind was closed.
His crucifixion, his resurrection.
Spiritual eyes were closed. Walifunikwa macho ya kiroho na masikio ya kiroho.
No spiritual eyes, no spiritual ears, no understanding of the mind.
Hawakusikia kiroho kabisa. Hawakuelewa kabisa kwa mawazo yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is God's will that you know the kingdom, the mysteries of the kingdom.
Yaani ni mapenzi ya Mungu uelewe siri za mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Read 7, please.
Namba 7 inasema katika jina la Bwana, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga.
Thank you, Jesus. And he fell, and some fell among thorns, and the thorns sprung up and choked them.
Right.
You may have flowers in your garden,
Unaweza ukawa labda maua kwenye bustani yako,
but crabgrass, weeds come up between.
magugu yale yanaanza kuota.
And if you don't weed them out, they'll begin to take over.
Usipoondoa yale magugu unakuta yanakuwa makubwa, yanakula mimea yako, yanazuia mimea isikue.
They will get big. You may have a tree that may have flowers on it,
Unaweza kana una mti una maua,
like the tree that we have on the side here.
the apple tree,
No, not the apple, the azalea.
azalea.
The azaleas come back every year, but you'll have certain vines and so forth that will come to choke it out.
Unakuta kuna mimea inapanda kwenye, kuna ua moja tunalo hapo zuri inanukia vizuri.
Hallelujah. Well, he's giving an example in this parable about the thorns and how they're choking out that good seed, that good word in which God has given.
Right. Right.
Hallelujah.
Hallelujah.
And read 22nd, verse 22nd as a translation.
Tafsiri yake iko 22, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai.
Those thorns represent the cares of this world. Me, myself, and I. My riches, my money.
Miiba ni ile kujihangaikia maisha, pesa zangu, mali yangu, Inakuta neno halizai.
Hallelujah. That choke the word and not become fruitful unto me. Hallelujah. For a reason, English on the 22nd verse, it says, he also received seed among thorns, is he that heareth the word. This person hear the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he become unfruitful.
Anasikia neno. Yeah. Riches. Udanganyifu wa mali. Unalisonga lile neno, anakuwa neno halizai. Haleluya.
This is how these thorns can get into your flesh. And where you hear the word, but then again, you're not obedient unto the word because why? You're riding the fence. You got one foot in the world, you got one foot in the church, and Jesus said, I'd rather for you to be hot or cold. If you're lukewarm, I'm going to spew you out of my mouth.
Spew you out. Anasema yani kuna mwingine mguu mmoja kanisani, mmoja nje ya kanisa kwenye imani. Ndio maana Yesu alisema kama wewe ni vuguvugu atakutapika.
We got to be real with God.
Inabidi tuwe wa kweli na Mungu.
We can't fool God because the cover will be pulled on sin.
Hatuwezi kumdanganya Mungu. Kwa sababu yani tutafunuliwa, yote yaliyofichika yatafunuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Speak, Lord.
Sema nena Bwana.
Speak, Jesus.
Nena tafadhali.
Use us, God. Help us, Holy Ghost.
Haleluya.
So this is these thorns, these cares of the world. If you're a lover of the world, you are an enemy of God.
Yaani wanasema ukipenda dunia we tayari ni adui wa Mungu.
You are at enmity with Christ.
Yaani umechagua uadui na Kristo.
We are not, as Christians, to be lovers of the world,
Ndio alivyosema. Hatuwezi kuwa tunapenda dunia, tutakuwa adui wa Mungu lazima.
showing our arms before men and being selfish with our riches.
Yaani unakuta kwamba tunajali mali huko kuliko kazi ya Mungu.
When we have a God that say give, it's more better to give than to receive, and he loves a cheerful giver.
Na unaona Mungu amesema ni bora kutoa kuliko kupokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on now.
Haleluya.
Speak, Lord. So read number 8, please.
Namba 8 inasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Haleluya.
But others fell into good ground.
Aha.
Hallelujah. God is sowing seed, and it fell into some good ground. It's some people that are living holy, living sanctified.
Kuna watu wanaishi wanatunza utakatifu, wengine hata hawajaokoka, lakini wanajitahidi kumpendeza Mungu, wanajitahidi kuishi maisha masafi.
It's some people that aren't saved, and they're trying to live holy and trying to be sanctified. They're trying to live a righteous life. They're trying to walk upright before God. God, see, you can work with that heart. You can work with that, because why? They're hardening not their heart, but they just need some direction. Just like the eunuch
Wanahitaji tu maelekezo wampate Mungu.
said to the man of God, how would I know unless some man show me?
Somebody show me.
Hallelujah.
Haleluya. Ni kweli. Yaani kuna wengine, endelea kupanda mbegu, endelea kutafuta neno la Mungu na Mungu atakutana na wewe.
Keep sowing seed. Keep giving the word of God. And in doing so, you'll win a soul. But here, here it says that some fell on good ground and brought forth fruit.
Good ground, yeah.
And some 100, some 60, some 30 fold. There's going to be an increase.
Yaani utakuta kuna lazima kuna mazao, lazima.
When the word of God, hallelujah, when you harden not your heart before God,
Haleluya. Usifanye moyo wako mgumu mbele za Mungu.
you seek God with your whole heart, your mind, your soul, and your spirit.
Unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote.
You worship and you bless him.
Unambariki, unamwabudu.
You repent of your sins.
Haleluya, unamtafuta. Unatubu dhambi zako. Haleluya.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up.
Jinyenyekeze, jinyenyekeze mbele ya Mungu. Haleluya. Atakuinua.
You take that seed, that word in which God has given you, and seeking his face, God said, you will find me.
Chukua ile mbegu aliyokupatia Mungu, tafute uso wake. Mungu amesema utamkuta, utampata.
Hallelujah.
Haleluya.
And you'll find him through his word.
Utampata kwenye neno lake.
Every time you open the Holy Bible, every time you read that red print in Matthew, Luke, Mark, John,
Kila wakati unapofungua Biblia, kila wakati unasoma ile mistari yake, Mathayo, Luka, Yohana,
every time it says, thus says the Lord, God is speaking to you.
kila wakati ukiona mstari unasema asema Bwana, ni Mungu anasema na wewe.
Not to be so busy to do other things
Yaani kutokuwa busy tunafanya mambo mengi mengine
for yourself, for somebody else, or for the world, but to take the time
kwa ajili ya kwako, watu wengine, bado unachukua muda
to listen to a living God.
kumsikiliza Mungu aliye hai.
God is not dead. He's alive.
Mungu hajafa, bado yuko hai.
Hallelujah.
Haleluya.
God is omnipresent. God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
God is in me.
Yuko ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ in you, the hope of glory, whom we preach and warn every man.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Tunamtumikia na kumuonya kila mtu.
Hallelujah. Speak, Lord.
Sema Bwana.
Speak, Lord.
Sema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell them if you're having problems, situations now, Lord, speak, Lord. Speak to my heart.
Kama una shida, mwambie Bwana, sema na moyo wangu.
Speak to my heart, Lord.
Sema na moyo wangu Bwana.
What is it that you want me to do?
Ni nini unataka nifanye? Haleluya.
Hallelujah. So here, the translation of, look, that the translation, God will give you the increase.
Amen.
Whatever fruit that you have, whatever fruit that you produce, you're going to produce good fruit and living holy and living righteous and trusting in God and doing good.
Yes. Utazaa matunda mema kwa kuishi mtakatifu. Yes. Na kumwamini Mungu na kutenda mema.
Being filled with the Holy Ghost.
Kujazwa na Roho Mtakatifu.
Being baptized in Jesus' name for the remission of your sins and having the Holy Ghost.
Kuhakikisha umebatizwa kwa jina la Yesu, kwa ondoleo la dhambi na kupokea Roho Mtakatifu.
That good thing, that seed, that word, keep by the Holy Ghost.
Yaani ile mbegu njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Keep by his Holy Spirit.
Unajaribu, yani unatunzwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
That no, don't let no man deceive you. Let no man steal your crown. Speak, Lord.
Yaani usikubali mtu akakunyang'anya taji lako. Sema Bwana nasi.
Whether you be a sinner or saint,
Ukiwa una dhambi au mtakatifu, Yesu akikuita kwa jina,
when Jesus called you by name, let your answer be
wacha jibu lako liwe
the answer of the prophet Samuel.
yaani kama Samueli alivyojibu.
Speak, Lord, for thy servant heareth.
Sema Bwana, mtumishi wako anasikia.
You'll find that in 1 Samuel,
Utakuta Samueli 1
1 Samuel 3:10,
sura ya 3 mstari wa 10.
and
Na katika Matendo ya Mitume 9
Acts 9:6. Saul answered on that Damascus road,
pale Damascus mstari wa 6.
Lord, what wilt thou have me to do?
Bwana, je, Bwana ungependa nifanye nini?
When the Lord call you,
Bwana akikuita
have a yes in your heart.
uwe na ndio katika moyo wako,
For many are called, but few are chosen.
kwa maana wengi wameitwa, wachache ndio waliochaguliwa.
Jesus said that, Matthew 22 and 22 and 14.
Alisema katika Mathayo 22:14.
For example, God called you, God is talking to you like he talked to the prophet, like he talked to the man of God.
Kwa mfano,
He don't have no respect of person. He's talking to a lot of us, but we're not listening.
Mungu hana upendeleo. Anaongea na watu wengi sana kati yetu, sema tu hatusikilizi vizuri.
A lot of us are dull of hearing.
Wengi masikio yetu ni kama yamepata sugu au yamepata uzito fulani, hatusikii.
Some, as soon as the man of God, the angel of the house start preaching, they're doing this.
Wengine wakiona mtumishi wa Mungu anaanza kuhubiri wanapata usingizi.
The Bible talks about how their eyes get heavy. They close their eyes.
Yaani macho yanakuwa mazito, wanafunga macho. Ni pepo inasumbua kwenye kanisa.
You close your eyes, you close your ears, you close your mind, you miss your blessing.
Ukifunga macho yako, unafunga masikio, unakosa baraka zako. Haleluya.
Second Chronicles
Aha, Mambo ya Nyakati
7:14.
2:7-14.
I'm going to read it in English. You have it in?
Yes.
Read it in Swahili, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Second Chronicles 7:14. If my people which are called by my name should humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and I will forgive their sins and will heal their land.
Right. Ndipo tasikia kutoka mbinguni.
There's certain things that we got to do when we come into the presence of a holy God.
Kuna mambo fulani tunapokuja kwenye uwepo wa Roho Mungu Mtakatifu, inabidi tu watakatifu.
We have to be holy. The congregation of God's people have to sanctify themselves before they come before God.
Watu wanatakiwa wajitakase kabla ya kumkaribia Bwana,
Being separate from the world, being separate from everything, but consecrated, dedicated unto God.
kujitenganisha na yoyote yale, kujiweka wakfu mbele za Mungu.
It's certain things that we got to do, and guess what moves God even more?
Haleluya. Na unaona kinachomgusa Mungu zaidi ni nini?
Faith.
Imani.
Faith moves God.
Imani inamgusa Bwana, inamgusa Mungu,
Hallelujah. Faith gets his attention.
inamfanya anakusikiliza, anatulia na kusikiliza
Not in the devil, not in Satan, not in some man, but in him.
ndani yake yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to read, hallelujah, verse 9.
Mstari wa 9 tasoma katika jina la Bwana. Hata siku ya 8, this is Second Chronicles 7.
No, I'm sorry. I'm first going back to Matthew 13 and 9. I'm going to read it in English. You can read it in Swahili.
Okay.
Who have an ear, let him hear.
Uh-huh. Yes.
He that has an ear, let him hear. The Bible tells us, let us hear what the Spirit has to say. Read in Swahili, please.
Inasema mwenye masikio na asikie.
I want you to read also. I want you to read verse 10 and 11.
Uh-huh. Okay.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. And I want to also tell you about, and thank you, Lord. So Jesus right here, he is explaining.
Yes, he is.
I want you to find the Bible for me.
Yes.
I'm misplaced one.
Matthew 13. Uh-huh.
Yeah. Jesus is explaining, the disciples are saying, Lord, why do you speak to them in parables and speak plain to us?
Uh-huh. Right.
And the Lord say, it's for you to know the mysteries of the kingdom.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he says, he answers, I'm going to read it. It says in English, Matthew 13 and 10.
Mm-hmm. Yes.
And the disciples came and said unto him, why speakest thou unto them in parables?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And he answered and said unto them, because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but unto them it is not given.
Mm-hmm. Of the kingdom. Uh-huh. Right.
I'm going to continue to read. For whatsoever have to him shall be given, and he shall have more abundance.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
But whosoever have not, from him shall be taken away even that he has.
Uh-huh. Mm-hmm. Right.
Therefore I speak, or therefore speak I to them in parable, because they see not, seeing they see not, and hearing they hear not, neither do they understand.
Mm-hmm. Right. Uh-huh. Right. They hear me now. Mm-hmm. Understand.
Do the word of God make us true?
Amen, Jesus.
Are we speaking truth?
Amen.
Speak, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
For hallelujah, the word of God, the man of God, the Lord told Peter when he said, thou art the Christ, the Son of a living God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
He said, blessed art thou, Simon Bar-Jonah, because flesh and blood did not reveal that to you, but my Father which is there, he revealed it.
By Jonah. Mm-hmm. Mm-hmm.
It was the Spirit. It was the word.
Yaani Roho wa Mungu ndio alimfunulia.
It was the word of God.
Mm-hmm.
It was the truth.
Hallelujah.
It was faith.
Alimwambia wewe ni mwana wa Mungu.
He stepped out by faith and said, you are Lord.
Yaani alinena kwa imani
Thou art the Christ, the Son of a living God.
na akamgusa Mungu.
Where are we going to go? Who are we going to turn to?
Amen. Amen.
And it was a blessing for him because he got the keys to the kingdom.
Na ilikuwa baraka kwake. Akapata nini? Funguo za ufalme wa mbinguni.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
It's a blessing when God sows seed to you. When God, hallelujah, has given you his word.
Mungu akipanda mbegu kwako,
When God calls you, have a yes in your heart.
akakupa neno lake, akikuita, sema ndio ndani ya moyo wako.
Yes, Lord.
Ndio, ndio ya 100%, sio ya nusu nusu.
Yes, Lord. What is it that you want me to do?
Ni nini unataka nifanye? Haleluya. Wewe ndio la kumuuliza, nifanye nini?
Speak, Lord, thy servant hear.
Haleluya. Hili ni neno la leo.
Having ears to hear and eyes to see and a mind to understand
Kuwa na masikio ya kusikia na macho ya kuona na ufahamu wa kuelewa
and wanting to understand.
na kutaka kuelewa
Wanting to understand what? The will and the way of the Lord.
mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
I want you to read 11 and 12.
11 na 12 inasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
And verse 13, please.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Now briefly explain to them in Swahili what I just said in reference to why the Lord speak to them in parables and speak to his disciples plainly.
Yaani hapa anaelezea wale ambao kwa nini unaongea nao kwa mifano? Akasema ni kwa sababu hawa ni kama wamefungwa fahamu, wamefungwa macho, wamefungwa masikio, wamefungwa ufahamu wasielewe neno la Mungu linalokuja ndani yao. Ndio maana anazungumza nao kwa mifano. Kwa maana Mungu Yesu hakutaka mtu ambaye asistahili lile neno, ambaye asistahili asilipokee. Yule ambaye amestahili ndo atalipokea na atalielewa.
Praise the Lord. Hallelujah. Read verse 14, please.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. That's 14.
It's in 14, verse 14, it said, in them is fulfilled the prophet of Isaiah, which said, this is Jesus speaking, by hearing ye shall hear and shall not understand, and seeing ye shall see.
Yep. Right.
You're going to have eyes open, you're going to be looking, and shall not perceive, understand.
Here. Yeah. Yeah.
The word is perceive. It's defined as understanding.
Yes. Perceive is understanding. Yes.
Okay. Your eyes going to be open. You're looking, you have vision. You can see the trees, you can see the street.
Unaona miti, unaona mtumishi wa Mungu huyu hapa, unaona waliokuzunguka.
You can see the man of God. But just what, you don't see the Christ in him.
Huelewi, muoni Kristo ndani yake, wala huoni mambo katika njia ya roho.
You got ears, you're listening to the word of God.
Yaani ulimwengu wenye nguvu ni ulimwengu wa roho, sio huu tunaouona.
You can hear cars, you can hear trains, you can hear birds. Huh? You hear the man of God,
Unasikiza neno la Mungu, mtumishi wa Mungu anasema.
but it don't mean anything to you.
Yaani halina maana yote kwako kabisa. It's just a normal talking. Oh, I heard this before. That kind of stuff. They are not listening with the ears and the spirit.
They're not, no, and in the process, here it is, the prophet, the man of God, which the word came from God.
Some of them. Some of us. Help us.
The prophet is subject to the prophet. He gave the word to the prophet to give to the people, and the people won't perceive it.
Leo nakuta mtumishi wa Mungu anapewa neno lakini watu hawalielewi.
They shall not, the word of God said, he said, and shall not perceive, will not understand. Why?
Hawatalielewa, yeah.
Because they don't want to understand.
They don't understand. Yani hawana neno. See, people don't understand the word comes for a reason. At a particular time, for a particular, there is a reason for that word to come forth.
Yes.
If I hear a word, I ask the Lord, how does this pertain to me?
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's like a sword, sharp-edged sword, sharp sword.
Yes. Saints, I want you to understand also, and I speak the truth, hallelujah, and I lie not.
Nataka pia leo takatifu. Sema.
There are some that are ignorant.
Kuna wengine yani kwa kweli wameamua tu wasielewe.
Paul said, I sinned, I did these things, I did them in ignorance.
Yaani anasema kwa kutokufahamu kabla mtu hajaokolewa.
You know, before I was saved. I did it without knowledge.
Alifanya bila kuelewa, alikuwa hana ufahamu, haelewi.
Huh? That's what ignorance means.
Ndio maana ya kutokuelewa.
Okay? But there are some, the word of God tells us, and the man of God instructs us in the letters to the churches, that some are willingly ignorant.
Kuna wengine wameamua kabisa kama mimi sisikii wala sitaki kusikia.
They don't want to hear it. They know the truth and don't want to walk in it.
Wanajua ukweli, hawataki kutembea katika kweli,
They know the truth and will not teach it to save a soul, whose damnation is just.
lakini hawataki kufundisha wengine wakaokolewa, ambao unakuta yani
For they will not believe the love of the truth that they might be saved.
hawaamini ili waweze kuokolewa.
And for this cause God give them a strong delusion, that they believe a lie than the truth, whose damnation is just.
Ndio maana Mungu anazidi kuwapa kuchanganyikiwa, wanaamini uongo kuliko kweli, ambayo kabisa hukumu yao iko wazi ya haki, sababu hawamwamini Mungu.
Why? Because they will not believe God.
Haleluya.
Speak, Lord.
Sema Bwana, sema nasi Bwana.
Speak, Lord. Hallelujah. Read number 15.
Haleluya.
We're going to come to our conclusion soon.
15 na tutamalizia. Inasema kwamba maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba.
For the people's heart are waxed gross.
Sorry honey, let me finish. I didn't finish.
Thank you, Jesus.
Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Hallelujah. Hallelujah.
For the people's hearts are waxed gross, and their ears are dull of hearing.
Right.
Don't the word make me right? Let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Amen. Mungu aseme kweli. Haleluya.
Let God be true.
Wacha Mungu aseme kweli.
Speak the words of God.
Mungu aseme maneno ya Mungu nasi.
Plant, sow good seed.
Haleluya. Panda mbegu njema, sema maneno ya Mungu na waliokuzunguka.
Hallelujah. For the people's hearts wax gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed.
Macho yao yamefumbwa.
Who's speaking here?
Nani anaongea hapa?
Jesus, our Savior, our Lord.
Yesu anaongea. Haleluya.
He's giving us instruction through his word, through the prophet.
Anatoa maelekezo kupitia neno lake.
He's saying, thus says the Lord, through his word.
Yeah. Kupitia watumishi wake. Haleluya.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitatupita.
He said their eyes are closed.
Macho yao yamefunga,
Lest at any time they should see with their eyes and hear with their ears, and he said, and should understand with their heart,
wataangalia lakini hawataona. Wakaelewa na mioyo yao,
and should be converted,
wakaja wakaongoka. Ndio anachofanya shetani na wasiwaponye.
and I should heal them.
That's what the devil does.
That's the key.
Yeah.
You see those steps?
Yeah.
If my people that are called by my name shall humble themselves, seek my face, pray, huh?
Mm-hmm.
Turn from their wicked ways, huh?
Wicked ways. Yeah.
Here's some steps here.
Mm-hmm.
And having eyes that they can see and ears that they can hear, and having an understanding with their heart, with their heart.
You can hear. Yeah. Yeah.
When you hear his voice, harden not your heart, which is written in the provocation.
Not your heart. Ukisikia sauti yake leo, sifanye mioyo yetu migumu.
Now is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu leo.
Harden not your heart before the Lord.
Siku hizi ni za mwisho. Haleluya.
And he said, and that you should be converted. He will convert you. He will heal you.
Ili akaweze akakuongoa, akakuponya.
If you just want to listen.
Kisikiliza tu, akuamini na kusema ndiyo Bwana.
If you just say yes to the Lord. If you just say yes to Jesus.
Kasema yes, ndiyo kwa Yesu.
Read 16, please.
16 inasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
God is encouraging us, his children, his disciples.
Mungu anatupa moyo watoto wake, wafuasi wake, watakatifu wake, kwamba umebarikiwa, macho yao yanaona na masikio yao.
Hallelujah, his saints. But blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. Read 17, please.
17, kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi na wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie.
For verily I say unto you, Jesus said. When you hear the word verily, they mean truly.
Yeah, yeah.
Truly.
Mm-hmm.
Truly, God is telling truly.
Mm-hmm.
This is for a truth.
Yaani ni kweli.
For truly, for verily I say unto you, that many prophets and righteous men have desired to see those things which you see, and have not seen them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yep. Mm-hmm. Mm-hmm. Yep. Right.
There's many things that you see and experience that many righteous men and those that have been living for God haven't seen.
Mm-hmm. Right.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it says also, hallelujah, and have not seen them, and to hear those things which you hear, and have not heard them.
Mm-hmm. Right.
Many things that we experience, but just what?
Mengi tunayopitia.
The Word of God say in John, I believe 1 John, we testify in which we testify, those things which we've seen, those things which we handled with our hands, those things in which we witnessed with our eyes and witnessed in person of the gospel, of those miracles and wonders.
Mm-hmm. Yohana 1. Tunashuhudia tuliyoyaona, tuliyoyagusa na mikono yetu, tumeshuhudia kwa macho yetu. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jesus told Nicodemus, we testify of those things in which we've seen, but you have not received our witness or our testimony.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini hawakuta ushuhuda ule hawapokee wa watumishi wa Mungu.
That which is flesh is flesh. That which is spirit is spirit.
Yeah. Yeah.
Marvel not, you must be born again.
Must be born again.
Unless a man is born again of the water and of the spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God.
Water and the spirit cannot see the kingdom of God. Asipookolewa mtu kwa maji na roho hawezi kupokea ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
God has planted that seed.
Hakuna shortcut.
God has given his word. That is the word of God.
Mungu ameshatoa neno lake.
That is the seed for today.
Hiyo ndio mbegu ya leo.
The seed for today also is the plan of salvation.
Ni mpango wa wokovu.
Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38.
When they said, when they were pricked in their heart, they said, well, what must we do? And Peter stood on the day of Pentecost and said, repent
Mm-hmm. Waliguswa wakaambiwa tufanye nini? Akaambiwa tubu, mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
and be baptized, every one of you, In the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. That's God's promise to you and your children.
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako na watoto wako.
That seed, believe that seed.
Amini hiyo mbegu.
What seed? That word in which God is giving.
Mbegu ipi?
Remember, that seed represents God's word.
Yaani unakuta mbegu ile inawakilisha neno la Mungu. Ipokee, itendee kazi.
And while you're eating that, eat this.
Na unapotafuna hilo, tafuna hilo.
Mark 16, 16 through 18.
Marko 16, 16 mpaka 18.
Look it up, read and understand with your heart.
Angalia uisome vizuri sana, ikariri moyoni mwako.
Hallelujah. He that believeth and is baptized shall be saved.
Haleluya. Anayeamini na anabatizwa ataokolewa.
He that believeth not shall be damned.
Yule asiyeamini atalaaniwa.
And these are the signs of those that believe
Hizo ndio dalili ambazo kwa wale wanaoamini zitawafuata.
that will follow them. They will speak with new tongues.
Wataongea na lugha mpya,
Hallelujah. And they will cast out devils.
wataondoa pepo,
They will lay hands on the sick and they shall recover.
wataweka mikono kwa wagonjwa na watafunguliwa, watapona.
The word of the Lord.
Neno la Mungu linasema hivyo. Sio sisi tunaopona tunaoomba na kuamini, ni Mungu ndio anaponya.
That seed in which God is planted, I'm planting into you.
Wewe omba, achia Mungu. Anapanda hili neno ndani yako.
But what ground do you represent?
Yaani ardhi gani inakuwakilisha wewe?
Are you on a little earth that's on a rock?
Je, umesongwa songwa na mawe?
Are you laying on the wayside
Yaani udongo ni mchache, au uko kwenye pembeni ya barabara,
from the soil that you can't catch on fire?
huwezi kupata moto wa Kristo?
For the birds to come eat, for the devil to come take away?
Yaani ndege, shetani anakuja kunyakua lile neno,
Are you, hallelujah, you're laying among thorns?
au uko katika miiba, shida za dunia hii.
Are you on that good soil? You're on that good ground. You're looking for salvation. You're looking for, hallelujah, forgiveness of sins. You want to be made whole. You heard about Jesus. You heard about the miracles. You heard about those that have been born again.
Amen.
You want to be saved.
Unataka uokolewe?
You want to go to heaven.
Yaani udongo wako ni una rutuba, unataka uione mbingu. Shida hizi tutaziacha hapa duniani, tutazipitia, lakini tutaziacha duniani. Mwisho wa siku unaenda wapi?
As, hallelujah, thou art not far.
Neno hili nimeshirikiana na kina mama leo.
You pay, the young man said, I pay my tithes. I give homage to God.
Nimefunga, nimetoa zaka, nimetoa sadaka.
I'm walking upright before the Lord, and the Lord told him, thou is not far from the kingdom of God.
Akamwambia hauko mbali na ufalme wa mbinguni, lakini aliambiwa, he was told he needs to be born again.
You're not far from it.
Yes, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
So, again, saints, when you go to pray, hallelujah, he said, anoint yourself, wash your face that men don't see that you fast, or whether you're fasting or not.
Ukienda kuomba, jitakase, osha uso wako, watu wasijue unafunga, wala unafunga au hapana.
You go into your closet, and what you pray to God in private, he'll reward you openly.
Nenda kwenye sehemu yako ya siri, unachoomba mbele za Mungu kwa sirini, atakubariki wazi mbele za wanadamu.
But whatever God say to you, have a yes in your heart for him.
Chochote Mungu anachokwambia, sema ndio ndani ya moyo wako.
Hallelujah. And let him bless you.
Haleluya. Wacha kubariki.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I just want to thank God for the word on today.
Asante kwa neno la leo.
We thank God and we bless each and every one of our hearers and the listeners.
Tunambariki kila mmoja wenu wanaosikiliza.
And we pray that the Lord continue to bless you, keep you.
Tunaomba Mungu awalinde, awatunze katika amani,
Hallelujah. In perfect peace. And that he grant you the desires of your heart.
awape haja za mioyo yenu.
Hallelujah. Let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer.
Haleluya. Maneno ya midomo yetu na nia za mioyo yetu ikubalike mbele za Bwana, nguvu yetu na Mwokozi wetu, kwa jina la Yesu.
These blessings we ask in Jesus' name. And for Jesus' sake we say, amen.
Haleluya.
Thank you, saints.
Asante Mtakatifu.
Remember, speak, Lord.
Kumbuka, sema Bwana, na sema yes, sema ndio.
Hallelujah. Go with God.
Haleluya.
Thank you, Jesus.